Hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika tamu kwenye vita vya Marekani, Israeli pamoja na Iran, vita ambavyo Marekani na Israeli walivianzisha. Na kwa siku ya Jumanne nilikujuza kuna vitisho mbalimbali ambavyo vilikuwa vinatolewa na Marekani kupitia kwa rais wao Donald Trump kwamba wanakwenda kuangamiza au kufuta ustaarabu wote wa Iran. Sasa katika hayo yote, wengi walitegemea tuone Marekani atavamia Iran au atafanyaje, japo kumekuwa na mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumziwa kwamba Marekani akivamia Iran atajaribia taswira yake kwa dunia, namna ambavyo inamtazama na mengineo mengi. Lakini rais wa Marekani Donald Trump yeye ametangaza kusitisha vita hivyo na Iran kwa wiki mbili, wakisema wanajadili mezani mpango wa vipengele 10 wa Iran. Sasa mara baada ya kutangaza hivyo kwa rais wa Marekani Donald Trump, kumbuka Iran wao walikuwa hawajakaa kinyonge, sio kwamba Iran walikuwa wametulia tu kimya, wanaogopa wana nini, nao pia walikuwa washajiandaa na wananchi wao pia walionekana kujiunga pamoja na jeshi lao la IRGC pamoja na jeshi la serikali, na rais, makamu wa rais walijiunga na wananchi kukaa maeneo mbalimbali ambayo Marekani alisema atashambulia, ambapo tayari alikuwa ametolewa vipaumbele kwa mujibu wa Wall Street Journal kwamba atashambuliwa na Marekani. Sasa mara baada ya tangazo hilo, wa Iran wamesherehekea kushindwa kwa Marekani na Israeli, shirika la habari la Mehr limesema likichapisha picha kutoka mitaa ya jiji la Teheran. Video iliyopigwa katika mtaa mrefu zaidi wa mji mkuu wa Iran, mtaa wa Valiasr, inaonyesha watu wakiwa na bendera za Iran wakishangilia huku mziki mkubwa ukipigwa chini chini. Magari na pikipiki pia zinaendesha spidi, bendera za Iran zikiwa zinapepea, nyingine zimebandikwa kwenye magari. Television ya Press TV ya Iran iliripoti mapema siku hiyo kwamba Baraza Kuu la Usalama wa Kitaifa la Iran lilitangaza ushindi wa Jamhuri ya Kiislamu na kushindwa kwa historia na kwa kuangamiza kwa Marekani na Israeli. Maswali yatabaki, ni kweli Marekani ameshindwa katika vita hivi au Marekani anataka kufanya shambulizi la kushtukiza? Nikwambia haya yote ni maswali, nitakuletea uchambuzi wa kina hapo baadaye. Vile vile Marekani imeahirisha uwezekano wake wa kulipua miundombinu ya kiraia ya Iran kwa wiki mbili, Rais wa Marekani Donald Trump anasema. Na kulingana na mazungumzo na Waziri Mkuu Shehbaz Sharif na Field Marshal Asim Munir wa Pakistan, na ambapo waliomba niahirishe kikosi cha uharibifu kinachotumwa Iran usiku wa leo, na kulingana na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kukubali kufunguliwa kikamilifu mara moja na salama kwa mlango bahari wa Hormuz, na kubali kusimamisha ulipuaji na shambulio la Iran kwa kipindi cha wiki mbili. Kiongozi huyo Marekani aliandika kwenye Truth Social. Mnamo Aprili 7, Waziri Mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif alisema kwenye X kwamba alikuwa amemwomba Trump kuongeza muda wa mwisho wa kusaini makubaliano ya Iran kwa wiki mbili, akiongeza kwamba juhudi za kidiplomasia za utatuzi wa amani wa vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati zinaendelea kwa kasi, kwa nguvu, huku uwezo wa kusababisha matokeo makubwa katika siku za usoni pia uligeukia mamlaka ya Iran na ombi la kufungua mlango wa Hormuz kwa kipindi hiki kama ishara ya nia njema. Vile vile rais huyo Marekani ambaye ametangaza kusitisha mapigano kwa wiki mbili na Iran mradi tu mlango wa Hormuz ufunguliwe tena, pia ameonyesha imani kwamba pande hizo zitaweza kutumia muda huo kufanya makubaliano ya kutatua mgogoro huo. Baraza Kuu la Usalama wa Kitaifa la Iran nalo limetangaza ushindi na kushindwa kwa historia na kwa kukandamiza kwa Marekani na Israeli. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameelezea kuunga mkono uamuzi wa Washington wa kusimamisha mashambulizi dhidi ya Iran. Vile vile Marekani imeihakikishia Israeli kwamba itaendelea kujitolea kwa malengo ya pamoja ya nchi hizo mbili wakati wa mazungumzo yajayo na Iran. Taarifa ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu iliyonukuliwa na The Times of Israel inasema Marekani imeiambia Israeli kwamba imejitolea kufikia malengo haya yanayoshirikiwa na Marekani, Israeli na washirika wa kikanda wa Israeli katika mazungumzo yajayo. Rais wa Marekani Donald Trump alisema makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Marekani na Iran yatatekelezwa kwa wiki mbili. Uamuzi huo unategemea Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kukubali kufunguliwa kikamilifu mara moja na salama kwa mlango bahari wa Hormuz, Trump alisema. Vilevile China kumbe aliwasiliana moja kwa moja na Iran ili kuishawishi Teherani kukubali kusitisha mapigano kwa muda na Marekani, shirika la habari la Associated Press linasema. Kulingana na ripoti hiyo, maafisa wa China walikuwa wakiwasiliana na serikali ya Iran ili kuwezesha kusitisha mapigano. Awali Beijing ilijaribu kuchukua hatua kupitia upatanishi, ikiwa ni pamoja na Islamabad, Ankara na Cairo. Rais wa Marekani Donald Trump alisema kusitisha mapigano kati ya Marekani na Iran Kutafanyika kwa wiki mbili. Uamuzi huo unategemea Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kukubali kufunguliwa kikamilifu mara moja na salama kwa mlango bahari wa Hormuz, Trump alisema. Vilevile Washington iliratibu mapema na Israeli kusitisha mapigano ya wiki mbili na Iran na kuhakikisha kwamba itazingatia malengo ya pamoja wakati wa mazungumzo yajayo na Jamhuri ya Kiislamu. Gazeti la The Times of Israel linaandika likimnukuu afisa wa Israeli ambaye hakutajwa jina. Hayo yakiendelea, Israeli wao wanasema licha kwamba wamesitisha vita na Iran, lakini wataendelea na operesheni yao dhidi ya washirika wa Iran ikiwemo Hezbollah. Times of Israel pia imeandika hivyo. Kumbuka vita hivi kama vitaweza kusimama basi kwa moja kwa moja ni vita ambavyo vitafanya dunia kurudi katika hali yake ya kawaida kwa upande wa bei ya mafuta au mfumuko wa bei ambao umeweza kukumba nchi zinazoendelea ikiwemo barani Afrika na duniani kwa ujumla. Na Iran wao wametoa masharti 10 ya awali ya kusitisha mapigano ambayo yalikubaliwa na utawala wa Marekani. Mtangazaji wa serikali wa Jamhuri ya Kiislamu anasema kulingana na ripoti hiyo, madai ya upande wa Iran kwamba Marekani ililazimishwa kukubali yalikuwa ni kanuni ya kutofanya uchokozi, udhibiti wa Iran juu ya mlango bahari wa Hormuz, ruhusa ya kurutubisha urani katika eneo la Jamhuri ya Kiislamu na kuondolewa kwa vikwazo vyote vya msingi na vya pili. Mbali na hilo, mtangazaji huyo alisema Marekani imekubali kulipa fidia Iran, kuondoa vikosi vyote vya Marekani kutoka eneo hilo na kusimamisha uhasama katika pande zote, ikiwa ni pamoja na dhidi ya upinzani wa Kiislamu nchini Lebanon. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kimezuia na kuharibu makombora 6 ya kitalii angani mwa mkoa wa Qazvin, Press TV ya Iran imeweza kuripoti. Rais wa Marekani Donald Trump ameonyesha matumaini ya tahadhari kuhusu matokeo ya mazungumzo na Jamhuri ya Kiislamu kufuatia tangazo lake la kusitisha mapigano kwa wiki mbili. Fox News inasema alikuwa mzito sana katika mazungumzo yangu naye hivi sasa, na pia alikuwa na matumaini ya tahadhari, lakini kwa uzito. Mtangazaji wa Fox News Laura Ingraham alisema kuhusu mazungumzo yake na Trump. Kwa maneno yake, Trump alimwambia kwamba mazungumzo hayo ni magumu sana na hataki yahatarishwe. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kusitisha mapigano ambayo Marekani na Iran wamefikia kunaweza kufungua njia ya enzi ya dhahabu katika Mashariki ya Kati, Rais wa Marekani Donald Trump anasema. Siku kubwa kwa amani ya dunia, Iran inataka itokee, wametosha. Kama tunavyopitia Marekani, hii inaweza kuwa enzi ya dhahabu ya Mashariki ya Kati, aliandika kwenye Truth Social. Vilevile Marekani imefikia malengo yake ya misingi ya kijeshi nchini Iran. Katibu wa habari wa ikulu ya White House Karoline Leavitt anasema tangu mwanzo wa Operation Epic Fury, Rais wa Marekani Donald Trump alikadiria kuwa hii itakuwa operation ya wiki 4 hadi 6. Shukrani kwa uwezo wa ajabu wa wapiganaji wetu, tumefikia na kuzidi malengo yetu ya msingi ya kijeshi katika siku 38. Mafanikio ya jeshi letu yaliunda uwezo wa juu zaidi na kumruhusu Rais Trump na timu kushiriki katika mazungumzo magumu ambayo sasa yameunda nafasi ya suluhisho la kidiplomasia na amani ya muda mrefu, Leavitt aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, watu wa Ulaya wanaochukia Urusi watalazimika kuishi katika hali ya kubana matumizi kwa muda mrefu, kwani mafuta bei rahisi hayatapatikana tena, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anabainisha. Sasa unaweza ukawa unajiuliza, Iran iliwasilisha mpango wake wa pointi 10 kwa Marekani katika siku ya 39 ya mzozo huo, na rais wa Marekani Donald Trump alipokea mapendekezo hayo na akasema ni msingi unaofaa kujadiliana, na akatangaza kusitishwa kwa mashambulizi dhidi ya Iran. Ni mara baada ya Marekani yeye kutuma au kuwasilisha mpango wake wenye vipengele zaidi ya 10 ambao Iran aliukataa. Sasa waziri mkuu wa Pakistan ambaye amekuwa mpatanishi kati ya pande hizo aliwaalika kutembelea Islamabad mnamo Aprili 10 kwa mazungumzo. Sasa madai ya Iran kulingana na shirika la habari la Tasnim, mpango wa pointi 10 wa Iran, moja, unalenga dhamana ya msingi kutoka Marekani kwamba Iran haitashambuliwa tena. 2, udhibiti wa Iran wa mlango bahari wa Hormuz. 3, kutambua haki ya Iran ya kurutubisha urani. 4, kuondolewa kwa vikwazo vyote vikuu. 5, kuondolewa kwa vikwazo vyote vya pili. 6, kusitishwa kwa maazimio yote ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran. 7, kusitishwa kwa maazimio yote dhidi ya Iran yaliyopitishwa na bodi ya magavana ya Shirika la Nishati ya Atomiki la Kimataifa. 8, fidia kwa uharibifu uliosababishwa na Iran. 9, kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani kwenye eneo hilo. Na 10 ni kukomeshwa kwa vita katika pande zote, ikiwa ni pamoja na operesheni za kijeshi dhidi ya Hezbollah nchini Lebanon.
Na waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alibainisha kuwa kwa kipindi cha wiki mbili kupita salama kupitia mlango bahari wa Hormuz kutawezekana kupitia uratibu na vikosi vya jeshi vya Iran na kwa kuzingatia vikwazo vya kiufundi. Nini hasa ambacho kitaendelea? Nitaendelea kukujuza kwa kina zaidi. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.